Kwa hivyo maana ya mazingira. Kwa hivyo mazingira ni neno lililotumika kuelezea mazingira yote yanayozunguka dunia yetu pamoja na viumbe hai na visivyo hai. Kwa hivyo kwa namna sahili unasema tu mazingira ni yote yanayotuzunguka. Mazingira ni pamoja na anga, maji, ardhi, misitu, mimea, wanyama, binadamu na kadhalika. Kwa hivyo nimekwambia mazingira ni yote yanayotuzunguka. Tukizungumzia jinsi ya kuhifadhi mazingira, kwanza lazima ufahamu ni muhimu sana kuhifadhi mazingira ili kuhakikisha kuwa tunakuwa na dunia endelevu ambayo inaweza kutoa mahitaji yetu ya kimsingi na kuwa na afya bora kwa viumbe vyote. Ndio maana tunahifadhi mazingira ili tuwe na dunia ambayo inaendelea na pia tuweze kuwa na mahitaji yetu yote ya kimsingi tuweze kuyapata kwa sababu tunayapata kutoka kwa mazingira. Kwa hivyo kuhifadhi mazingira kunamaanisha kuchukua hatua za kuzuia uharibifu na uhifadhi wa rasilimali za mazingira kwa matumizi endelevu na endelevu. Baadhi ya njia za kuhifadhi mazingira. Kwa hivyo hapa tumesema kuwa ni muhimu tuzuie uharibifu wa mazingira ili rasilimali zote ambazo zinapatikana kwenye mazingira, zinazopatikana katika mambo ambayo yanatuzunguka, tunaweza kuzitumia. Kwa hivyo tutahifadhi vipi mazingira? Hoja ya kwanza ya kuhifadhi mazingira ni njia za kuhifadhi mazingira ni kupunguza matumizi ya rasilimali, upunguzaji wa matumizi ya rasilimali. Yaani tunapunguza jinsi tunatumia rasilimali zetu. Kama maji, si unaambiwa utumie maji vizuri. Kama umenawa mkono unahakikisha kuwa umefunga mfereji mara moja. Kama wewe kwa mfano kule nyumbani, kama una ujenzi na umetumia changarawe kutoka pale mtoni, tunapaswa kutumia tu kiasi cha kujenga peke yake, si kuuza. Hapo ndivyo tunasema hivyo. Pili, matumizi ya nishati mbadala. Kwa hivyo hapa ina maana kuwa tunatumia badala ya kuchoma makaa, tunatumia kupikia, tunaweza kutumia upepo au maji. Tunajua maji, si ndio? Maji yanatumika kuleta umeme au tunatumia jua katika mwangaza kama wakati huu badala ya kutumia umeme, si ndio? Tatu, kupanda miti na kuhifadhi misitu. Kwa hivyo kumbuka kuwa tukipanda miti tunasafisha hewa, na pia tukipanda ile miti na kuhifadhi misitu tunaweza kupata mahitaji muhimu kutoka kwa miti, si ndio? Kama vile tunaweza kupata mbao za kuezeka nyumba. Hatukati yote, tunachukua tu kiasi, ndio maana tunapanda zaidi. Pia kuna kupunguza takataka. Kwa hivyo unapata kuwa kila mahali watu wanazalisha taka sana. Kwa hivyo tunapunguza kuzalisha taka ili kuhakikisha kuwa tujachafua mazingira. Kwa hivyo tunapunguzaje hizi takataka? Kama kwa mfano tuliambiwa tusitumie hizi karatasi za sandarusi. Si tuliambiwa hivyo? Tutumie zile ambazo ukitupa zinaweza kuoza. Namna hiyo ndio tunapunguza takataka. Kwa sababu hizi za plastiki ni mbaya, zinadhuru mazingira. Kupunguza uchafu na maji taka. Hapa tukipunguza uchafu na maji taka ina maana kuwa kama kuna maji ambayo ni chafu, kwa mfano maji ambayo yanatoka kwenye vyoo au yale ambayo yanatoka kwenye vyoo, tunapaswa kuyatiririsha kwenye mazingira asili. Si tunachimbia shimo ndio yarudi kwenye nini? Ardhi, ndio yawe safi, si ndio? Moja kwa moja. Na pia tunapunguza ule uchafu wa maji. Kwa mfano hatutumii zile tunatumia kemikali wakati wa kupanda, hatutumii, si ndio? Pia tunahifadhi mazingira kwa kukuza kilimo endelevu. Yaani hapa ina maana kuwa tunatumia mbinu za kilimo ambazo haziharibu udongo.
Yaani tunatumia zile mbinu za kilimo ambazo zinahakikisha upandaji wa mazao na ufugaji unafanyika kwa njia endelevu. Katika uchafuzi wa mazingira tuangalie athari za uchafuzi wa mazingira. Je, ukichafua mazingira kuna athari gani? Kwanza wacha nikueleze uchafuzi wa mazingira ni kule kuongezeka kwa vitu vinavyoathiri vibaya mazingira na viumbe hai. Na uchafuzi huu wa mazingira unaweza kusababishwa na shughuli za binadamu kama vile viwanda, usafiri, matumizi ya kemikali hatari. Kwa hivyo unasababishwa na nini? Hapo tumesema nini? Uchafuzi wa mazingira unasababishwa na shughuli za binadamu kama vile nini? Viwanda, si ndio? Pia kuna usafiri na kuna matumizi ya kemikali hatari. Aina za uchafuzi wa mazingira, kuna kwanza uchafuzi wa hewa. Na uchafuzi huu wa hewa ni zile gesi ambazo zinatoka, gesi hatari ambazo zinatoka, zinaweza kutoka kwenye nini? Kwenye magari, zinatoka kwenye nini? Viwanda. Na zinachangia katika mabadiliko ya hewa na matatizo ya kiafya. Pili, aina ya uchafuzi mwingine ni uchafuzi wa maji. Hapa ni pale ambapo kemikali na taka na takataka zinawekwa kwenye vyanzo vya maji, mahali maji yameanza kutoka ama zinasukumizwa kwenye maziwa. Na hizi kemikali zinaingizwa. Kumbuka zinatoka wapi? Wakati mwingi zinatoka kwenye nini? Zinatoka kwenye mashamba yetu wakati tunapanda kwa kemikali, alafu mvua inanyesha. Na kumbuka vinaathiri viumbe wa majini. Pia kuna uchafuzi wa udongo. Kwa hivyo udongo huu unachafuka kwa sababu kuna kemikali hatari ambazo zinasababisha rutuba ya udongo kwenda chini na pia viumbe ardhini kufariki. Kuna kemikali hatari na zinatoka kwenye zingine takataka. Tunaelezwa kuwa kuna takataka ambazo wakati ambapo zinanyeshewa na kisha kuchanganywa na udongo zinakuwa kemikali hatari. Au pia zile kemikali ambazo nilikuwa nimekueleza hapo awali zimetoka kwenye nini? Kwenye mbegu, kwenye kemikali tunaita nini? Wakati tunapanda tunatumia nini? Mbolea, si ndio? Hii mbolea ya kununua. Kuna uchafuzi wa kelele. Kelele inayosababishwa na shughuli za kibinadamu kama vile usafiri na viwanda inaweza kuathiri afya ya binadamu na wanyama. Uchafuzi, mfano mzuri wa uchafuzi wa kelele ni vile ambapo tunawaambia uende pale wakati ambapo mnaimba, unaweka sijui, mtu anaweza kusikia akiwa sehemu kule kwa kina Bwana Muinde. Wakati mwingine walikuwa wanashangaa nini kimetokea shuleni. Tunawaambia punguza, muwe mnaweza kusikia pale ndani peke yake kwa kuimba. Sasa hivi utaona athari yake, lakini baadaye wakati utakuwa hapa ndio athari utaona. Utapata kuwa kama wakati mwingi unasikiza hizo kelele. Sasa si nyimbo tena, zinakuwa kelele. Kwa sababu wimbo kila mtu anapenda, mimi kwanza ndio napenda kusikiza nyimbo kabisa. Lakini ikiwa na sauti kupindukia, hakuna mtu anaweza kuniambia ati hiyo itaanza kuwa kelele. Kwa sababu tunaambiwa kelele ni ile ambapo kama tuko hapa na tuna redio au tunaimba tukiwa hapa, tunamzuia mwangalizi pale yuko, anaweza kuisikia ikimsumbua, hawezi akasoma kitabu. Inaanza kuwa kelele hivyo, ndio tunaambiwa, si unaona NACADA. NACADA Kenya wakati mwingi haifanyi huku mashinani. Shule hii ingekuwa sehemu najua mahali mimi naishi, nikienda Jumamosi ama likizoni, hata siku mbili, hata hamtaambiwa na mtu. Mwalimu mkuu atahakikisha hata hamuimbi. Hata si mtu atawatuma, askari ndio wataja. Utapewa mambo mawili. Uweke kuna zulia, mazulia ambayo unapaswa kuweka ambayo yanarudisha nini? Sauti. Si wale ambao wana vilabu wanafanya hivyo, si ndio? Au upunguze, mambo ni mawili. Nakumbuka shule haipendi gharama.
Wakati mwingi kwanza, hata wakati nilikuwa naishi hapa nyuma ya hivi, ikifika Jumapili hata afadhali uje ukae huku, hakuna kitu unafanya. Wakati mwingine ni kama huwa naona wakati mwingine kama sisi hatufikiri kabisa, ni kama sisi yani hatuna ustaarabu, kwa sababu kuna watu wanaimba kule, ni Jumapili, si ndio? Si Jumapili wakati wa kuimba. Unaona saa 10 kuna mtu yuko pale anaimba na, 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 na kuna wengine wako hapa wanaangalia nini? Televisheni, si ndio? Na pia hii ina sauti, nini kinaendelea hapo? Huku huo unaungwana. Wewe jiulize, au usiniambie. Na tunajiambia tuko shule tunaelimika. Tofauti yetu na mwanafunzi ambaye hajakuja kidato cha kwanza ni nini? Hebu niambie tofauti nini? Unaona vile tunakwambia punguza sauti unakataa. Mimi huwa nanyamaza kwa sababu dunia itakufunza. Utakuwa unaenda mahali wakati mwingi watu wameweka sauti ya chini, unasema sijasikia, sijasikia nini ati sijasikia. Watoto wanasikia usikii kwa sababu ulishaharibu nini? Hata nyumbani wakati mwingi unasema ai, hata siwezi nikasikiza hiyo taarifa. Iko sauti ni ya chini sana, ongezea kwa sababu ushaharibika tayari. Usaidiki. Sasa hivi huwezi kuona hadhari, lakini hapo baadaye. Mimi huwa naambia mtu ukweli. Uchafuzi wa kelele ndio nimeuona hapa mwingi sana. Pia kuna uchafuzi wa sasa wa nini sasa hapa? Wa mazingira. Yaani pale ni mabadiliko ya hali ya hewa na kupotea kwa bio ambazo ni anuwai au zinaweza kusababisha athari mbaya kwa mazingira na viumbe hai. Hata hapo si athari. Sasa tunazungumzia kuwa wakati ambapo hutunzi mazingira kunakuwa na ongezeko la joto duniani, si ndio? Na bahari, kuongezeka kwa kina cha bahari na hali ya hewa inabadilika. Mnahitaji hii kwa Kiingereza global warming vizuri sana. Ndio sio wakati mwingine kama sasa hivi siku nakosa kuwa na baridi ile kali. Tumekuwa mwezi huu wa Julai wakati wote baridi inakuwa kutoka tarehe mosi hadi mwisho, si ndio? Wakati hii haijakuwa hivyo, imekuwa hivyo. Ni kwa sababu ya uchafuzi wa mazingira. Haya, jinsi ya kuzuia uchafuzi wa mazingira. Tutazuiaje uchafuzi huu wa mazingira? Kutumia au matumizi ya usafiri wa umma unaotumia nishati mbadala. Nishati mbadala. Matumizi ya usafiri wa umma unaotumia nishati mbadala. Hapa tuna maana gani? Unaona kuna gari ambazo zimeletwa sasa hivi hazitumii inaitwaje? Zinatumia umeme. Si umeona zinatumia umeme? Hizo ndizo tunapaswa kuwa tunatumia kwa sababu hazitoi ile gesi chafu. Nataka kuzungumzia hayati Mzee Moi. Wakati Mzee Moi ukiangalia kama kwa barabara hii ambayo inaenda hivyo, alipanda miti. Si alikuwa anapanda miti kando kando ya barabara? Na wakati mwingi umeona miti imepandwa kando kando ya barabara. Tuangalie katika barabara kuu ukielekea Nairobi. Sijui kama umetumia ile barabara ya mahitaji. Yaitwaje? Expressway, si ndio? Hiyo ya moja kwa moja. Ukiangalia kumepandwa maua. Si kuna maua maua? Si maua maua tu ya urembo. Yale maua yanasaidia, ni kama ile miti imepandwa kwenye hii barabara kwenda hivyo. Ilipandwa kitambo, mimi nilikuwa mdogo, kwa hivyo wewe ulikuwa hujazaliwa. Ilipandwa kwa sababu gesi ambazo zinatoka kwenye gari. Si unaona kuna exhaust. Hizo gesi ni mbaya sana. Kwa hivyo miti inapaswa kuchukua ile gesi mbaya. Si umesoma hiyo katika biolojia? Inachukua hiyo gesi mbaya alafu inatoa ile ambayo ni nzuri. Inapaswa kuwa hivyo. Hata maua haya yamepandwa si kwa sababu tu ya urembo. Ukienda kusoma katika awamu zingine unasoma kuna watu ambao wamesomea mambo hayo. Ndio sasa yule ambaye anabuni kule kutengenezwa kwa gari, gesi hizo lazima, wanasema lazima kama kwenyu, kama nchi yenu inatumia magari sana, mnapaswa kuwa na miti, si ndio? Kwa sababu ile gesi ni mbaya. Inaongezea magonjwa na hujui hata ya saratani.
Kwa hivyo sasa ndio maana watu wakaanza kubuni hizo gari za kutumia nini? Umeme. Sijui kama kuna mtu ameinunua huku Kenya, kunao, si ndio? Wawili tu. Pia ukienda sehemu zingine utapata kuna gari ya moshi ya umeme. Hii yetu pia inachafua mazingira ya umeme ambayo inaenda kwa kasi sana, inafaa zaidi. Sasa tunapaswa kutumia hizo. Pia kudhibiti taka hatari vizuri. Kudhibiti taka hatari vizuri. Kwa mfano tunaambiwa kuna zile taka hatari kama tuseme ni glasi ambayo imevunjika, si ndio? Tunapaswa kuifanya nini? Kuifukia. Si tunaambiwa tuifukie? Au kuna debe ambalo limekatika, debe unapaswa kufukia, tunaelezwa hivyo. Pia tunapaswa kupanda miti kwa wingi. Kupanda miti kwa wingi ili kupunguza uchafuzi wa hewa. Kuendeleza sheria zinazolinda mazingira. Kuna sheria zinasema ukikata mti mmoja unapanda mingapi? Miwili. Kuendeleza sheria zinazolinda mazingira. Kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mazingira. Kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mazingira. Na pia mwisho ni wewe mwenyewe kulinda mazingira, si ndio? Unalinda mazingira.